Naitwa Godwin Msiete, dereva bajaji. Jumapili inakuwa siku ya furaha sana kwa madereva wote, lakini Jumapili kwangu imekuwa tofauti. Imekuwa ni siku ngumu baada ya bajaji yangu kunizimikia ghafla. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Eli. Aliuliza, vipi Zutu nini? Akasema, mafuta ambayo tumeweka mengi mwanangu. Akasema sasa shida nini? Ngoja nijaribu kupiga kiki kidogo. Alijitahidi kupiga kiki, lakini bajaji haikuwaka. Akasema ngoja aende kaangalie tanki la mafuta. Bajaji ilikuwa mafuta ya kutosha tu. Alikuja akanifuata na kusema, da mwanangu nakusikitikia, hauna bahati. Da sister, naona bajaji imeharibika, naomba tuingie gereji mara moja afu tuendelee na safari. Akasema gereji tena? Nikasema ndio. Nina haraka ujue. Fanya urudishie nauli yangu nishuke. Da, sikupenda kauli yake, lakini sikuwa na jinsi. Ikabidi nimrudishie nauli yake. Afu abiria wa kike, kama unavyojua matatizo yao. Alishuka. Mimi na rafiki yangu tulikokota bajaji mpaka garage. Domos Jogoo ni fundi ambaye anasifika sana kwa stadi wake, japo mimi sijai kuwa mteja wake kutokana na gharama zake. Lakini kwa tatizo hili sikuwa na namna. Habari fundi, mwenzako chopa ilinizimia afu sijui tatizo ni nini? Fundi akasema hasa mara nyingi tatizo siojulikana check up shilingi 20,000. Da, nilishangaa. Eli alishangaa pia kwa sababu tangu asubuhi tumeingiza shilingi 10,000 tu. Hivyo lazima nitoe 10,000 yangu ya ziada kwa ajili ya kukarabati bajaji. Isalito ni bosi wangu ambaye muda mwingi yeye anakunywa bia tu. Atakapohitaji hela yake basi muda huo huo mpelekee. Ghafla simu ya bosi ikaita. Mama, ndiyo bosi. Akasema sasa dogo sikia, nitumie kama 35 hapo kwa namba yangu sawa? Kwenye ile la malengo. Si unajua leo ni weekend afu umechukua bajaji mapema, kwa kwenye ile la malengo nitumie 35. Nadhani umenielewa. Na hii ndio ilikuwa siku yangu mbaya. Asajifanya unakaa kimya afu baadaye useme hukunisikia. Usiniletee mambo yako ya kipumbavu. Yaani nitumie sasa hivi muda huu nataka. Bosi aliongea. Pesa nimempa fundi bajaji. Nitapata wapi pesa nyingine? Leo ni siku mbaya. Lakini potelea pote. Nirudisha bajaji ya bosi jioni. Nikamkuta ananisubiria nje. Na kwa sababu sikumtumia ile hela alioniomba, nilijua tu leo lazima mambo ya magumu. Nikasema bosi, wewe nimekupigia simu nikwambia nitumie 35 kwenye hela ya malengo, ngoja nitumie. Nilikuwa garage bosi. Wewe nawe kwambia peleke bajaji yangu garage. Mimi ndo najua bajaji yangu takia ende garage gani. Sio wewe unanichukulia poa, si ndio? Ah, nipe funguo yangu. Nilijua tu hii lazima litokee. Nilimkabidhi funguo lakini bado aliendelea kudai hela yake ya malengo. Ehe, hela ya malengo leo ndo nimetumia kutengeneza bajaji. Aniangalia kwa jicho baya kama kapigwa na umeme. Akaniambia amsha popo. Nikasema ina maana kazi ndo hamna au? Akasema unauliza majibu au unauliza nini? Basi nikachukua kilicho changu nikaondoka. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa kazi yangu. Naamini madereva wengi sana wanaishi katika maisha haya. Bosi kila siku yuko hivyo. Bosi hana undugu na mwajiriwa. Kwa hiyo cha kushauri kijana wenzangu, pambana, usikate tamaa, changamoto zipo kwenye maisha.